Nikatisha.
Fanya juu chini upate video. Yaani fanya juu chini upate video.
Hivi ni hapa live.
Wacha aongelewe today. Kesho Kisura nitaongea naye.
Nataka kichwa tatu mimi.
Tatu.
Mimi
Sasa sema laki moja sio shida baby.
Laki moja tu, laki moja si hapa.
Angalia pesa. Unaonyesha pesa weka video. Kisura muonyeshe hela. Anafikiri shida zetu.
Kisura. Kisura shida zako. Sio shida zako.
Shida zangu.
Wewe milioni 10 hapa. Kuna milioni 10 kwenye live sasa hivi ya. Okay. No, sipendi kuone ulipo. Okay. Milioni 10 hizo.
Kumekucha.
Kisura kuna mkopo kwa milioni 10 za milioni 5.
Sasa nimepeleka wapi? Mimi nataka jicho la tatu jamani, nataka jicho la jamani, sio
Kisura, nataka sasa unauza mafuta unafanya riba, nitakutumia hela kwenye ile namba yako uanze kuwapatia. Ukimpatia mtu milioni 2 analipa milioni 3 ndani ya mwezi, anaizalisha.
Watafanya huo mtoto wewe, unajua.
Wakishindwa kulipa ni mtumbo.
Jamani, Sabato kashaliwa. Sabato kaliwa jamani.
Usiniambie Sabato achezea ukoo. Sabato hapa, mwadi Sabato. Mwadi Sabato kwenye call, tafadhali nakuomba. Ukiona imenunua kitu hapa, naweza kuonyesha. Mwadi kwanza Sabato kwenye call tafadhali. Haya, mdogo wangu Mwadi Sabato. Kuna hiyo, naomba mweke Sabato tafadhali.
Kubali sasa, unajua waliko na Square muda huo wanakuwa kwenye hoteli wakiangalia
Sawa, tutabonga. Nikutumie picha ama nimekwambia upige video unakataa. Sasa sikuoni. Haya basi, natoka nikitoka nakupigia. Yes. Nisipokuonyesha uniblock.
Hizi amenenepa, sijui anakula nini?
Kutoka moyoni.
Bwana, Sabato kaliwa jamani. Sabato kaliwa. Yaani mimi leo nipo na Sabato tu. Yaani Kisura leo kaleta mapya. Sabato kaliwa. Ila umesikia Lichi.
Niko
Hujamuona Divoice Kisura?
Niko jicho la tatu.
Wewe hujamuona Divoice, hujamsalimia Divoice hapo.
Divoice gani tena jamani, wabuza?
Oh. Akaunti yake backup hiyo.
Baba mnyonga kwenye siku wewe kwenda.
Kisura ya. Kumbe ilikuwa hivyo baby ya. Nakutumia hiyo video baba. Kumbe Square yuko hivyo.
Square inaitwa H Square. Square wa wapi?
Wewe itafute yake.
Hawezi kupokea simu kwanza nimekabidhi. Baada ya kuona mambo ya bango. Wewe ameomba kiki, ameanza kumpa na mimi naitwa John mimi. Wapi na wapi? Umeomba kiki sasa issue imeingia. Umeingia tu issue imeingia. Umeomba kiki nimekupa kiki, video zinakutosha.
Yaani mimi nakwambia, yaani Kisura cha kwanza yani haongeki vitu vya uongo cha kwanza, alafu cha pili na CCTV.
Ya mwisho, tupige makofi ya mwisho Kisura.
Yaani Kisura nakwambia Kisura, ukishatoka hapa fanya juu chini ukapate video tu. Ukishapata video tu kaisha.
Nimesema
Kaisha.
Naenda kumtafuta yule kaka ambaye alikuwa anamrekodi Sabato Peter, Sabato Peter mpaka anafanya hivi. Kufia kusema hapana, naomba msamaha.
Kisura.
Wewe utampigia nini? Hawezi kukubali. Aliwa akakataa afanye nini? Aliwa analinda, alafu anaingia huko anaungana tena na watu matapeli, wakati yeye ana followers wake na ana meneja wake, anashindwa kufanya biashara nyingine, anaingia kuungana na vijana matapeli wanaobandika makaratasi ya waganga hapo mjini. Makaratasi ya waganga mnaona, mara sijui mganga kutoka Sumbawanga, sijui Mchawi, sijui Hindu, sijui Bibi Hadija,
Ni babu nyuki sijui.
Babu Nyuki, mara babu Liondo, mara sijui babu
Tapeli, yaani watu kama hao ni wa kuwaripoti tu.
Kwani wananitia sana pia kichwa
Anaitwa nani?
Sabato.
Watu wanalia Sumbawanga.
HBC anaitwa nani?
Ndio kuandikia jina hapo, unaingia kwa WhatsApp.
Okay, ngoja niangalie.
Eti babu nyuki, eti kiboko ya wachawi, kiboko ya nyuki, sijui nini. Na tuma matatizo mtu anabeba karatasi pepa 500 kwa ajili ya kwenda kubandika. Bado
Sabato kashaisha jamani, Sabato. Yaani mimi anavyoingia live na kile rekodi video.
Message moja inaenda kwa watu 1000. Laini moja ambazo laini za TTCL hizo ndo anazo akina Sabato na sasa ameanza kumfundisha na huyo mtoto mdogo, anamfundisha mtoto mdogo Sabato Peter, wakati ana followers wake na Mungu amembariki. Baada ya kwamba tu anaanza kuungana tena na watu wengine, wakati
Yaani Mwenyezi Mungu ambariki followers wake.
Yaani anachokosea yule mtoto ni kitu kimoja. Mungu amembariki followers, basi uza hata majini, fanya hata matangazo, jitoe hata ufahamu, tengeneza hata kashata, uza. Hakuna. Ameenda kuungana na watu ambao ni matapeli, kwa sababu ile TTCL watu wanamjua pia watu wengi.
Yaani inasikitisha kaka, yaani inasikitisha kabisa. Inasikitisha kabisa. Yaani na sasa hivi sijui kafikisha, sijui anaelekea followers 900,000, bado atafika milioni 1 muda si mrefu, baada ya kutulia followers wake.
Haya, sasa wale ambao kuna wale ambao wanamsikiliza sauti yake, hata kama ukibadilisha sauti kama sauti yako halisi watu wanakuwa wanaijua, maana wanajifanya kama hapo utakuta Sabato Peter anajifanya mtoto, anakuongea kwamba ongea na mtoto wa chief, sio ongea na mtoto wa malkia. Square, acha hiyo tabia kwenda kutafuta Sumbawanga, hiyo tabia yako ya ajabu. Tafuta hela kihalali, uza hata
Ila umesikia, kwa sababu kashafanyiwa mara moja atazoea.
Ananishare tu live yake, ni followers wangu, ila nina namba ya Sabato na hiyo video ambao HB Square akimwambia Sabato pesa angalia imeingia, nikiwaambia basi endeni hotelini sasa mtarudi baadaye.
Namba ya Sabato Peter hii mnayo hii, sio
Ya Sabato Peter niko nayo, lakini ya HB Square sina. Nitumie kwenye WhatsApp kwa nayo.
Bongo katoto kadogo kanaingia kwenye mambo ambayo ni ya ajabu.
Usiseme hivyo, wewe sema
Nitumie WhatsApp yangu kwenye WhatsApp yangu sura.
Wewe watakuwa useme kadogo
WhatsApp yangu.
Beka unajua vitu. So event ndio hivyo. So kama akisema kuja tena, tutaenda kutaja listi ya matapeli ambao walikuwa wakiungana nayo huko Sumbawanga, watu ambao walikuwa wakifanya nao kazi za utapeli, watu ambao wamewaliza wako Chunya au HB Square. So tunajua tabia zako, mbali na hilo duka ambalo unasema ni la kwako, huko nyuma ya pazia unatangaza makaratasi kwamba wewe ni mganga, mara bibi Suzi, mara bibi Hadija, bibi Bibi. So sitataka kuzungumza mambo mengi sana, hii ya leo inakutosha. So ukifungua na ya mdomo wako tena unataka kumchafua jina langu, I'm coming to expose you. Let me tell you, I have a videos and I have a connection huko uliko and I'm coming for you. Unanisikia? Ukisema tena unakujibu, ukisema tena na kujibu. Sitaacha kukujibu mpaka nikushushe mtu mwenyewe kombe. Wewe unajifanya Freemason, mganga wa jadi, mara bibi Kidude, mara bibi Kidude, mara sijui nani. So ukija vibaya na kupokea hivyo, siogopi mendo wa mtu anapataka na wewe pia anapataka. Tuko na evidence zako kwa lichi ulikuwa ukiomba na ulitumiwa hela. Leo hii unakuja kusema licha nitumie tu hela ya maji. Kuna maji ya 70,000. Malaya. Acha kuchezea watu wewe. Acha kuchezea watu. Afu nasema nilikuwa nakutaka. Sio post hizo comment ambazo nilikuwa nakutaka. Mimi wapi nishaikuambia nakutaka? Post. Post kama nakutaka post, nimewahi kutumia 50,000 post. Eti laki nane. Kwa kazi gani unafanya ndani ya kuosha vyombo? Kwa kazi gani? Ulikuwa nataka kiki imegeuka imekuwa kikie. Alikuwa anataka kiki, alisema tufanye kiki. Naona sasa imegeuka imekuwa kiki kwa sababu amevuka mipaka. Yeye amemuingiza mwanaume ambaye niko naye wakati hayamuhusu. Na yeye anamuingiza Sabato ambaye anarekodi naye pia na au matapeli kwamba yeye ni mwizi. Yaani kesho nitakurekodia video nitangaze umma kwamba wewe ni mwizi, nitaposti kila sehemu na picha yako pia. So Joy, huu ni mwanzo tu, bado inabidi uzoee. Sajifanyie kunguru, unajiita mara Bibi Sauda, Bibi Hadija, huko Facebook. Huko Facebook unatumia Bibi Sauda, Bibi Halima, Bibi nani, sijui na uganga wa kienyeji. Bibi Sauda, mtaalamu wa maganga wa magonjwa sugu, kurudisha pete zilizopotea, kufungua majini, kuleta pete za bahati. Bibi Sauda.
Ati anajiita bibi nani?
Bibi Sauda.
Huyo huyo Square.
Sio P Square, anaitwa HD Square. Sio
HD Square. Ya, huyo huyo HD Square. Ndio Facebook ya Bibi Sauda.
Facebook Bibi Sauda mganga. Instagram HD Square, TikTok HD Square, TikTok yake nyingine ndio anajiita nani, Freemason Tanzania. Hapa akija tu vibaya tunampokea hivyo, yaani tunataka tu mtu anayekuja vibaya, kwa sababu ukiheshimu utakuheshimu, ukiingiza watu na sisi tunakuingizia watu. Ulikuwa unakaa guest kila siku Mbeya, nyie waga hamkai, hamnaga mazingira ya kuishi.